Siku ya leo tarehe 3 Agosti 2020 tunatarajia kuwafikisha mahakamani watu 11 kwa tuhuma mbalimbali za makosa ya rushwa na makosa mengine ya jinai katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Kagera kwa ubadhirifu, kwa makosa ya rushwa, uhujumu uchumi na utakatishaji wa fedha haramu wa zaidi ya kiasi cha shilingi milioni 900, ikiwa ni pamoja na kukisababishia chama kikuu cha ushirika cha wilaya ya Karagwe KDCU hasara ya zaidi ya shilingi milioni 900. Watu wanaotarajiwa kufikishwa mahakamani siku ya leo ni pamoja na Bwana Prosper Kashanguki Murungi ambaye ni mkazi wa Karagwe na amewahi kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa chama kikuu cha ushirika cha KDCU. Mwingine ni Anna Michael Mlai ambaye ni mkazi wa Kyela mkoani Mbeya, ambaye yeye alikuwa meneja utumishi na utawala katika chama kikuu cha ushirika cha KDCU. Na mwingine ni Silveri Njagi mkazi wa Kaisho Kyerwa ambaye amewahi kuwa mkaguzi mkuu wa ndani wa chama kikuu cha ushirika cha KDCU. Pamoja na huyo yuko Justin Tikaligalile Fidelis ambaye ni mkazi wa Nyakahanga Karagwe, ambaye pia naye alikuwa ni mtumishi au mjumbe wa board katika chama kikuu cha ushirika cha KDCU. Mwingine ni Siri Tambara Protas, na wa sita ni Adrian Lechungura Kabushoke. Wa saba ni Sylvester Joseph Mugashangwe ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam na mfanyakazi katika kampuni ya Dan Construction Limited. Mwingine ni Nestori Tibaza, huyu ni mhandisi wa TARURA Nzega, lakini amewahi kuwa mhandisi katika ofisi ya katibu tawala mkoa wa Kagera. Mwingine pia wa tisa ni Emmanuel Ndamkama, na yeye huyu ni mhandisi wa TARURA Dar es Salaam, lakini pia amewahi kuwa katika ofisi ya rasi Kagera. Wa kumi ni Desderius Rutakyamirwa, yeye ni mkazi wa Dar es Salaam na alikuwa ni mfanyakazi, na yeye ni mfanyakazi katika kampuni ya Dan Construction Tanzania Limited. Na wa 11 ni Joseph Kanyina mkazi wa Nyabiyonza Karagwe. Wanategemewa kufikisha mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili za makosa mbalimbali, makosa yapatayo 15. Na miongoni mwa makosa ambayo wamefikishwa nayo mahakamani ni haya yafuatayo. Kuna kosa la matumizi mabaya ya ofisi kinyume na kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 ya mwaka 2007. Lakini pia kuna kosa la matumizi mabaya ya nyaraka kwa lengo la kumdanganya mwajiri chini ya kifungu cha 22 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Liko kosa pia la kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu kinyume na kifungu cha 301 cha sheria ya kanuni ya adhabu kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Liko pia kosa la utakasishaji wa fedha haramu kinyume na kifungu cha 3D na kifungu cha 12D na kifungu cha 13(1) vya sheria ya utakatishaji fedha haramu sura ya 12 ya mwaka 2006 ikisomwa pamoja na aya ya 22 ya jedwali la kwanza la kifungu cha 57(1) na kifungu cha 60(2) vya sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Lipo pia kosa la kusababisha hasara chama kikuu cha ushirika, yani Karagwe District Council Cooperative, ambayo ni chini ya kifungu, chini ya aya ya 10 kifungu aya ndogo ya kwanza ya jedwali la kwanza ikisoma pamoja na kifungu cha 57 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha 60 kifungu kidogo cha kwanza, vyote vya sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 toleo la mwaka 2002. Ndugu wanahabari, watu hawa wanafikishwa mahakamani kutokana na uchunguzi uliofanywa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ilipokea taarifa mnamo mwaka 2016 ya kwamba kuna ubadhirifu katika ukarabati wa hotel ya Coffee Tree Hotel ambayo inamilikiwa na KDCU, na Katika uchunguzi wetu tuliweza kubaini kwamba mwaka 2008 waliokuwa viongozi wa chama kikuu cha ushirika waliingia katika mkataba wa ukarabati wa hotel na kampuni ya Dan Construction Company kwa lengo la kufanya ukarabati wa hoteli hiyo. Na baada ya kuingia mkataba huo ulikuwa shilingi milioni 275, lakini mkataba huo haukuzingatia sheria, na matokeo yake badala pia ya kulipa hizo shilingi milioni 275, lakini walilipa zaidi ya milioni 900 kwa kutumia mkataba huo. Na walichokuwa wanafanya, walikuwa wanajaribu kubadilisha badilisha BOQ, wakitengeneza, wakimaliza kutengeneza BOQ inarejewa tena, wanafanya tena matengenezo yale yale ambayo walikuwa wametengeneza wakati wa awali. Na kwa uchunguzi, mara baada ya uchunguzi wetu kukamilika, tukaona kwamba kulikuwa na makosa ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kupitia mkataba huo kuanzia mwaka huo 2008 mpaka 2011. Na hivyo leo wote watu 11 wanafikishwa mahakamani kwa ajili ya kujibu tuhuma zinazowakabili. Nipende tu kusema kwamba rushwa ni adui wa haki na inaweza kuathiri ubora wa maendeleo au mustakabali wa taifa au shirika au kampuni au chama chochote cha ushirika. Kwa hivyo basi ni vizuri ni waombe wa Tanzania na wanaoshirika kwa ujumla kwamba wakati wote wanapopewa nafasi hizi wajaribu kuzitumia kwa mujibu wa sheria na kwa maslahi mapana ya taifa.